Bwana Yesu asifiwe. Ni mimi Samson Fredrick, nimeokoka na mpenda Yesu. Ni mzee wa kanisa katika kanisa la Pentecoste chini ya Askofu Dr. Fredrick Simon. Ni mwalimu ninayefundisha masomo mbalimbali ya usio, mahusiano, uchumi, malezi bora ya watoto, lakini pia masomo mbalimbali ya Biblia. Leo nina mambo mazuri ambayo natamani nikushirikishe. Je, hivi unafahamu kwamba kuna mambo ambayo hautakiwi kumshirikisha kila mtu katika maisha yako? Kama unatamani kuyajua haya mambo ambayo hutakiwi kumshirikisha kila mtu katika maisha yako, basi hili somo linakuhusu. Kabla tujaendelea, ni kuombe kama ni mara yako ya kwanza kuangalia mafundisho yetu, naomba usubscribe, lakini pia usiache kucomment na kushare ili somo hili na masomo mengine yaweze kuwafikia watu wengi zaidi. Leo tunakwenda kujifunza somo ambalo linasema mambo manne ambayo hutakiwi kumwambia kila mtu katika maisha yako. Mambo manne ambayo hutakiwi kumwambia kila mtu katika maisha yako. Jambo la kwanza ambalo hautakiwi kumwambia kila mtu katika maisha yako ni mipango na malengo yako ya baadaye. Mipango na malengo yako ya baadaye. Watu wengi sana wamejikuta wanaingia kwenye matatizo makubwa wanapojikuta wanaeleza malengo na mipango yao ya baadaye, yani ndoto zao. Unapokuwa na ndoto, unapokuwa na malengo, unapokuwa na maono makubwa ya baadaye, ni vizuri sana kuwa makini kueleza maono yako na ndoto zako kwa kila mtu, kwa sababu dunia imeharibika, si kila mtu ni mwema sasa. Lakini pia tunaweza tukaangalia katika kile kitabu cha Mwanzo 37 na mstari wa 5. Mwanzo 37 na mstari wa 5. Biblia inasema Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Narudia tena. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Kuna wakati ambapo unaweka maono yako, unaweka malengo yako, unaweka mipango yako, unaweka ndoto zako kwa wale watu wako wa karibu, unafikiri wako pamoja na wewe, unajiachia, unafunguka, unaweka bayana mambo ambayo unatamani kufanya na ukifikiri kwamba watakupongeza na wanaweza wakakushika mkono kufikia ndoto zako. Watu wengi siku hizi ni watu ambao hawapendi kusikia ndoto za mtu mwingine, hawapendi kusikia mafanikio ya mtu mwingine. Ukisoma katika kitabu hichi cha Mwanzo 37 na mstari huu wa 5, tunaona Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Kumbe kuna watu katika maisha utakapokuwa unawaelezea mipango yako na malengo yako ya baadaye, yani ukawaelezea ndoto zako, ukaeleza mambo ambayo unatamani kuyafanya, labda unatamani kuwa rubani, labda unatamani kuwa daktari, labda unatamani kuwa mhubiri mkubwa, unatamani kuanzisha huduma, unatamani kufanya mambo makubwa. Wapo watu wataendelea kuchukia kwa kadri utakavyokuwa ukiwashirikisha mambo yako na ndoto zako za baadaye. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana. Tuko kwenye dunia ambayo imeharibika mno. Unaweza ukamleta mtu karibu yako ukamuona ni mtu wa maana, kumbe moyoni amekushikia panga. Ndugu zake Yusufu wakaendelea kumchukia sana baada ya Yusufu kuwashirikisha ndoto zao. Kuwa makini sana, usimshirikishe mtu mipango na malengo yako ya baadaye. Usimshirikishe mtu ndoto zako. Watu hawataendelea kukupenda kwa sababu watu sasa hivi wamejawa na roho mbaya na chuki na unafiki. Kwa hiyo badala ya kuweka karibu na kukusapoti na kukuombea, wataendelea kupandikiza chuki na watakuwa na chuki, watakuwa na roho mbaya juu yako na watakuchukia sana, kama ndugu zake Yusufu walivyoendelea kumchukia baada ya kueleza ndoto zake kwao. Kwa kuwa makini, usieleze ndoto zako, usieleze malengo yako wala mipango yako kwa kila mtu. Jambo la pili, udhaifu na mapungufu yako binafsi. Jitahidi sana kuwa mtu ambaye unaweza ukakaa na madhaifu yako au ukakaa na matatizo yako. Unapokuwa mtu mwepesi kutoka na kwenda kuelezea matatizo yako kwa kila mtu, Yaani hii inaonyesha kwamba wewe mwenyewe una matatizo ya akili. Si kila mtu yuko tayari kukaa tu na kusikiliza matatizo yako. Watu wengine unapowapelekea matatizo yako, ukifikiri kwamba watakufariji, watakuwa pamoja na wewe, watakujenga, kumbe wapo watu ambao ukipata matatizo, ukiingia kwenye changamoto, ukiingia kwenye majanga, wao wako tayari kutengeneza sherehe na kushukuru na kufurahi kwa sababu ya wewe kuingia kwenye matatizo. Wapo watu ambao hawapendi mafanikio ya wenzao. Kwa maana hiyo sasa, unapoenda kuwaeleza matatizo yako, unapoenda kueleza shida zako, badala ya kukaa kupiga goti kukuombea, wao wanaweka karamu na kushukuru na kusherehekea, na wengine wanaweza wakatengeneza hata sherehe na wanaweza wakafanya kila aina ya nderemo kwa sababu ya wewe kuingia kwenye matatizo. Kwa hiyo ukijua kwamba kuna watu wa namna hiyo katika maisha, jitahidi sana usimweleze kila mtu matatizo yako. Jitahidi sana usimweleze kila mtu matatizo yako, kwani haujui kwamba kila mtu anaweza akawa na matatizo yake. Mbona wao hawaji kukueleza wewe matatizo yao? Wewe kwa nini unakuwa mwepesi wa kukimbia kueleza matatizo yako kwa kila mtu? Umemwona huyu unamueleza tatizo lako, unamuona huyu unamueleza tatizo lako, unamuona huyu unamueleza tatizo lako, unamuona jirani huyu unamueleza tatizo lako. Wapo watu ambao bado sio wema, ambao hawawezi kuvumilia. Hapa tunaweza tukaangalia Mithali 10 na mstari wa 19. Mithali 10 na mstari wa 19. Biblia inasema katika wingi wa maneno hapakosi kuwa na maovu. Katika wingi wa maneno hapakosi kuwa na maovu, bali yeye azuiaye midomo yake hufanya akili. Ili uweze kuwa mtu mwenye akili ni kuzuia midomo yako kuongea maneno mengi. Usiongee maneno mengi kueleza matatizo yako, kueleza shida zako kwa watu. Wapo watu ambao ukiwaeleza matatizo yako, ndio wanapata nafasi ya kushukuru na kusherehekea na kufurahia unapoingia kwenye matatizo. Siri ya tatu, siri ya mafanikio yako. Jambo la tatu, siri ya mafanikio yako. Usiwaeleze siri ya mafanikio yako watu. Usiwaeleze watu siri ya mafanikio yako. Watu wengi huwa wanapokuwa wamefanikiwa wanatamani kumweleza kila mtu namna walivyofanikiwa na siri ya mafanikio. Wapo watu ambao wakijua siri ya mafanikio yako ndio chanzo cha kukuangamiza. Nafikiri kwa wale wa Kristo tunaelewa habari ya Delila na Samsoni. Delila alipogundua siri ya nguvu za Samsoni, ndio ulikuwa mwanzo wa Samsoni kuangamia na kutokomea kabisa. Kuna watu ambao ukiwaambia siri ya mafanikio yako ndio watakuwa chachu ya kukuangamiza na kukumaliza kabisa na kukuondoa katika uso wa dunia. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini katika kueleza siri ya mafanikio yako. Inatakiwa uwe makini kueleza siri ya mafanikio yako. Samsoni alipojikuta ametoboa siri ya mafanikio yake kwa Delila, Biblia inasema walipomkamata Samsoni hawakuyatoboa tu macho, waliang'oa. Ukisoma katika Waamuzi tunaona Samsoni aling'olewa macho, aling'olewa macho na akakatwa nywele zake, na mwisho wa siku akajikuta amekuwa ni mtu wa kawaida. Kuna watu katika maisha ukiwaeleza siri za maisha yako itakuwa ni pigo ambalo watalitumia kukuangamiza na kukuondoa kabisa katika mstari ambao unao. Tusome Yakobo 3:16. Yakobo 3:16. Biblia inasema, maana hapo palipo wivu na ugomvi ndipo palipo machafuko na kila tendo baya. Kuna watu wengine utakapoeleza siri ya mafanikio yako, ndani yao kuna wivu, tayari wameshajenga wivu juu yako. Utakapoeleza siri ya mafanikio yako, ni rahisi sana kuja kukuharibia na kukufanya uingie kwenye machozi na msongo wa mawazo, kwa sababu tu ya kufikiria kila mtu unayemuona ni mwema machoni pako na kuanza kueleza siri za mafanikio yako.
Chonde chonde, mtu wangu wa Mungu, naomba usijaribu kumweleza kila mtu mafanikio yako. Kuna mtu mmoja aliwahi kujaribu alifanikiwa akapata mchumba na akajaribu kueleza wale marafiki zake wa karibu. Mwisho wa siku akagundua kati ya rafiki zake wa karibu aliowaeleza ndiye anaenda kufunga ndoa na huyo mchumba wake. Umeona sasa? Kuna watu ambao unaweza ukawaamini, ukawasogeza karibu, ukawaweka karibu na ukawaeleza mambo yako ya ndani, na mwisho wa siku unashangaa anakugeuka na unajikuta unalia machozi. Usiwaeleze watu mafanikio yako, usiwaeleze watu siri ya mafanikio yako. Jambo la nne, mambo ya familia yako, mambo yako ya ndani. Wakati mwingine katika familia kunaweza kukatokea mambo ambayo unatakiwa ubaki nayo. Sio kila kitu ambacho wewe kinatokea katika familia yako unakuwa mtu wa kwenda kuwaeleza watu. Inawezekana wewe na mke wako mmepishana kidogo, sio lazima mambo yako uanze kuyasambaza kwa kila mtu. Mambo mengine ya ndani mnatakiwa myamalize ndani. Sio kila mtu unayemuona unamshirikisha, na sio kila mtu ambaye unakwenda kumshirikisha mambo yako atakuwa mtu mwema kwako. Kuna watu kweli bado wapo, wanaweza akawa ni wema, wanaweza wakaomba na wewe, wanaweza wakakushauri vizuri, lakini kuna watu wengine wanapoenda kuwashirikisha matatizo yako, yani ni sawa sana umepeleka tangazo la biashara TBC. Yale yale ambayo umetoka kumweleza dakika chache tu zilizopita, utashangaa unapigiwa simu kutoka nchi za mbali, labda unapigiwa simu kutoka kijijini huko, unapigiwa simu kutoka mashariki ya mbali, unaambiwa bwana, tumesikia 1 2 3. Yale mambo yako yote ambayo umemshirikisha ukitegemea atakusaidia, unayakuta tayari ameshazagaa dunia nzima ndani ya nusu saa. Jitahidi sana mambo ambayo unaweza kuyamaliza wewe ndani, jitahidi kuyamaliza ndani. Mithali 20:19. Mithali 20:19. Biblia inasema mwenye kitango asingizia hufunua siri, basi usishirikiane naye afunuae midomo yake sana. Ukiona kuna watu ambao midomo yao ni roporopo, mwongeaji sana, yani wakati mwingine utafutaji wake wa chakula anatumia mdomo ili aweze kupata chakula. Usiwashirikishe sana watu wa namna hii. Mwisho wa siku ataenda kutafuta chakula kwa ajili ya kupiga tu mdomo na kuongea, anatafuta chakula. Utakuta mambo yako yote ambayo yamkini umemshirikisha kwa ajili ya familia yako, labda mke wako na watoto wako, yote yamefika tena dunia nzima ndani ya nusu saa. Kwa hiyo unatakiwa kuwa makini katika haya mambo manne. Ni mimi mwalimu wako Samson Fredrick. Ninakupenda sana. Niombe kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video zetu, lakini pia hujasubscribe, ni kuombe usubscribe hapo, comment, share ili masomo haya yawafikie watu wengi zaidi. Na juu hapo kuna video nyingine zinakuja ambazo tayari tumeshawahi kuzifanya kama hizi. Niombe uzikliki na uendelee kuangalia video zetu zote za nyuma ambazo tumeziweka, na Mungu atakubariki sana. Kama umeshawahi kujikuta umeeleza haya mambo kwa watu na ukajikuta watu hao wameyasambaza na yamekuathiri na yamekutesa, unaweza ukaandika pia kwenye sanduku la maoni ni namna gani ambavyo watu wengine wanaweza wakasoma maoni yako na kuweza kujifunza mengi zaidi. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema. Amen.